Walimadha alqasas, ni kwa nini tunatoa visa? Sisi tukitoa visa sio kitu cha ajabu. Mwenyezi Mungu ametoa visa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu ameeleza mambo aliyoyataka kwa mifano, na mifano hiyo imetokamana na visa mbalimbali na Qur'an al-Karim. Sehemu kubwa sana ya maelezo ya Qur'an ni visa ndani ya Qur'an. Hata ulama wametunga vitabu vingi sana kuhusu qasasul anbiya, kuhusu qasasul Qur'an, kwa sababu mwalimu anaposomesha akatoa na visa na mifano katika kusomesha kwake, yale masomo huwa yanafika kwa walengwa kwa njia ifaayo. Ndio maana Qur'an inatuambia faqsusil qasasa, watolee visa. Naambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqsusil qasasa la'allahum yatadhakkarun, watolee visa huenda wakapata ukumbusho mzuri. Hata yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema nahnu naqussu alaika ahsana alqasas katika suratu Yusuf, yani sisi tunawasimulia nyinyi visa bora tamu vizuri visivyokuwa vya uongo wala vya kutunga.
Umuwe akwate, omukwase apande.
Ahsanul qasas ni visa ambavyo ni vizuri sana, vyema, tamu kuliko kisa chochote kingine. Tena anasema Mwenyezi Mungu kuhusu ubora wa hivyo visa, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaqqu wa maw'idhatun wa dhikra lilmu'minin.
Otagazinga ogaiheho Ehe oti, ehe oti.
Anaambiwa Mtume hapa katika suratu Hud, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul. Kwa nini tunakusimulia visa vya mitume ewe Muhammad? Kwa nini tunakuhadithia Zakaria, Yahya, Isa? Kwa nini? Nasema ma nuthabbitu bihi fuadak, kwanza tunataka kuutia nguvu moyo wako. Kwa kusikiza visa vya mitume moyo unapata nguvu. Ikiwa mtume aliambiwa tunakusimulia kukutilia nguvu, uthibitike moyo wako, uweze jasiri, sisi ndo tuna haja zaidi ya nyoyo zetu kujithubutisha kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndo tuna haja zaidi ya mafundisho haya. Kwa hiyo anaambiwa tunakusimulia visa vya ndugu zako mitume, linuthabbita bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaqu wa mau'izatun, na imeletwa katika hivyo visa haki kutoka kwa Allah na mawaidha wa dhikra, na ndani yake hivyo visa kuna mafunzo, kuna mafundisho, kuna elimu, kuna hikma mbalimbali lilmuminin, kwa wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratu Hud. Ichambue Suratu Yusuf, mwisho wa aya utakuta aya nyingine inazungumzia umuhimu wa visa. Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibra, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah anasema hakika imekuwa katika visa vya mitume mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibra, kunayo ndani ya visa vya mitume mazingatio, ibra, lakini sio kwa kila mtu. Liulil albab, mazingatio hayo kwa wale wenye akili, wenye kutumia akili zao, wanapata mazingatio ndani, wakimwona Adam alikuwaje, Hud alikuwaje, Nuh alikuwaje, Ibrahim alikuwa, wanapata mazingatio. Wakimwona mtume miongoni mwa mitume anaumwa, anapata maradhi, anapata balaa, anapata misukosuko, anapata maonjo, yeye anasema akipata balaa, mimi ni nani? Mtume Ayubu alikuwa hivi, apata maradhi, mimi nikipata maradhi ni nani? Kwa hiyo mitume waliokuwa viumbe bora yaliwasibu haya. Kwa hiyo yakinisibu mimi ni kitu gani? Ndani kuna mafunzo makubwa na ibra. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Allah anasema ma kana hadithan yuftara, hivi visa tunavyovitoa sio hadithi za kubuni, tunatoa ni cream kutoka katika Qur'an, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake aliyowachagua.
Alafu iroko obike, buli omu aiheho age agende abike.